Una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo la marudio lililochaguliwa. Alafu Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Masomo haya ya Taa ya Miguu unaweza pia ukayapata mtandaoni. Katika Instagram tunaitwa World Goshen Ministries, na katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube tunaitwa Taa ya Miguu. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Tuombe. Mamlaka na enzi, ukuu na utukufu ni vyako wewe Mungu uishie milele na milele, uliyezifanya mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambapo Bwana imekupendeza uweze kusema nasi na jina lako likatukuzwe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Kipindi maalum cha Taa ya Miguu ambacho kinaletwa kwako na kikosi kizima kilichopo katika studio hizi. Tunaye mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa katika nafasi ya kusimamia kipindi. Pia kama nilivyokueleza kwamba vipindi vyetu hivi vya Taa ya Miguu huwa vinapatikana mtandaoni. Kwa hiyo tunao hapa mainjinia wetu nyuma ya kamera zao ili kuweza kutuma kipindi katika mtandao. Tunaye injinia Rogers Ngatale na injinia Steve Nkilie wakiwa tayari kabisa nyuma ya kamera zao. Pia utakaye safiri naye hewani mbele ya kipaza sauti, naitwa Sabina Geleja, mtendaji mkuu wa huduma ya World Goshen Ministries. Leo kama nilivyosema, Taa ya Miguu ni kipindi maalum ambacho tunatoa mrejesho wa huduma ya World Goshen Ministries katika gereza la Lindi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa ukifuatilia vyombo vya habari, tarehe 17, 18 na 19 Oktoba 2022, vyombo vya habari ikiwemo ITV, Mashujaa TV, Gazeti la Uhuru na mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube imekuwa ikiripoti, hivyo vyombo vimekuwa vikiripoti kuhusu taarifa ya gereza la Lindi kupokea misaada ikiwemo mablanketi. Ningependa msikilizaji wangu kukupa sijui niite historia kidogo kwamba kipindi hiki cha Taa ya Miguu kupitia Okoa FM Radio 106.3 tangu mwezi wa Mei 2022 mpaka Septemba 2022 tulikuwa tukihamasisha jamii kwamba wachangie mahitaji ya gereza la Lindi. Kwa hiyo tangu Mei mpaka Septemba 2022 kupitia kituo hiki hiki cha redio World Goshen Ministries ilikuwa ikihamasisha jamii kuchangia mahitaji ya Lindi, gereza la Lindi. Tunamshukuru Mungu kwamba jamii, mwitikio ulikuwa mkubwa sana na wakaweza kuchanga. Watu mbalimbali waliweza kuchanga pesa ambazo waliziwasilisha kwa World Goshen Ministries, tukaweza kupata mahitaji yafuatayo kwa ajili ya gereza la Lindi. Tuliweza kupata mablanketi 231, redio 2 kubwa zenye uwezo wa kutumia CD, TV moja ya inchi 32, Biblia 8 na tenzi za rohoni 16. Hivyo vyote vikiwa na thamani ya shilingi 3,755,000. Kwa ina maana michango kutoka kwenye jamii ilikuwa ni hiyo 3,755,000 iliyowezesha manunuzi ya hayo mahitaji niliyokutajia kwa ajili ya gereza la Lindi. Tarehe 8 Oktoba 2022 nilimwandikia mkuu wa gereza Lindi maelezo ambayo aliyahitaji wakati wa kukabidhi vifaa hivyo au mahitaji hayo. Maana alikuwa na maswali kwamba sisi ni akina nani, vitu vinapatikanaje. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwandikia mkuu wa gereza la Lindi maelezo yafuatayo. Nina nukuu: sisi ni taasisi ya kanisa tunaitwa World Goshen Ministries. Makao yetu makuu ni Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Ni taasisi inayoundwa na watu wa madhehebu mchanganyiko ya Kikristo. Tumesajiliwa na serikali kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na namba yetu ya usajili ni SA 19761 ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2018. Misaada hii tunapata kwa kuutangazia umma kwa njia ya redio kwamba gereza fulani lina uhitaji wa kitu fulani kinachogharimu kwa kiasi kadhaa cha fedha. Wanaoguswa wanatuletea fedha, zikitimia tunanunua mahitaji husika na kuyatuma kwenye gereza husika. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo yalikuwa maelezo niliyoandika mimi kama mtendaji mkuu wa World Goshen Ministries kumfahamisha mkuu wa gereza la Lindi kwamba mahitaji yale yanapatikanaje. Sasa siku ya tarehe 17 Oktoba 2022 ikawa ndio siku waliokuwa wameamua kule Lindi kufanya hafla ya kukabidhi vile vifaa nilivyokutajia. Hatuna haja ya kurudia. Wakati wa kukabidhi hivyo vifaa kwenye hiyo hafla alikuwepo msemaji wa serikali ambaye katika kukabidhi vile vifaa alisema yafuatayo, nina nukuu: Jumla ya misaada aliyotusaidia dada yetu Sabina Gereja ni shilingi za Kitanzania 3,755,000, ambayo ni pamoja na mablanketi 231. Tulikuwa na TV, lakini yeye ametusaidia kwa kutuongezea TV ya inchi 32 na redio 2. Dada yetu Sabina pia ametusaidia Biblia 8 na tenzi za rohoni zipatazo 16. Kama alivyofanya dada yetu Sabina Gereja, wengine waige mfano wake. Tunamwombea dada yetu Sabina Gereja aendelee kufanikiwa. Tunamshukuru sana. Hatuna cha kumpa zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu amrudishie pale alipotoa. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa msikilizaji, nia ya kipindi hiki cha leo ni kukanusha maneno haya ya yule kiongozi wa serikali aliyoyanena kuhusu mimi Sabina Gereja. Yule kiongozi wa serikali aliyehusika na kukabidhi yale mahitaji kwenye gereza la Lindi. Kama umesikiliza, umeona vizuri, umefuatilia nukuu hii ya huyu kiongozi wa serikali, muda wote amekuwa akinitaja mimi Sabina Gereja kwamba ndiye niliyetoa vile vitu, kinyume na ujumbe niliyouandika, taarifa niliyoiandika kueleza mahitaji yale yanapatikanaje. Nukuu ya kwanza tulieleza kwamba sisi World Goshen Ministries kupitia radio hii Okoa FM 106.3 tunautangazia umma na kuhamasisha wachangie mahitaji ya gerezani, na wanachangia, ndipo tunanunua tunapeleka. Sasa sikiliza maneno haya ya huyu kiongozi wa serikali, ananitaja mimi binafsi, ananishukuru mimi binafsi. Anasema jumla ya misaada aliyotusaidia dada yetu Sabina Gereja. Tulikuwa na TV lakini yeye ametusaidia TV ya inchi 32 na radio. Dada yetu Sabina ametusaidia Biblia na tenzi. Kama alivyofanya dada yetu Sabina Gereja, wengine waige mfano wake. Tunamwombea dada yetu Sabina Gereja aendelee kufanikiwa. Tunamshukuru sana, hatuna cha kumpa zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu amrudishie pale alipotoa. Ninakanusha mimi Sabina Gereja siye niliyetoa misaada hii. Ninakanusha haya maneno ya yule kiongozi wa serikali kule Lindi aliyedai kwamba mimi ndio niliyefanyaje, niliyetoa. Kama ni baraka eti zinakuja kwangu, sijui Mungu anirudishie nilipotoa. Nilipotoa wapi, wakati nimeeleza waziwazi mahitaji haya yanapatikanaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninakanusha mimi Sabina Gereja sikununua vitu hivi mimi kama Sabina. Nimeeleza vizuri kwenye taarifa. Hakuna mahali popote huyu kiongozi wa serikali anawashukuru jamii waliochangia. Hakuna. Sasa ile jamii iliyochangia itajisikiaje? Wale watu waliochangia kwenye haya mahitaji ya hili gereza la Lindi, waliomsikia huyu kiongozi wa serikali akinitaja mimi Sabina Gereja kila mahali, watajisikiaje na wamejisikiaje? Na je, nini nafasi ya magereza kuchangiwa tena? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki maalum leo, narudia kwa msisitizo, mimi si sehemu Ya sifa hizi ambazo yule kiongozi wa serikali kule Lindi alinilundikia, sizistahili. Ninazikana hizi sifa. Nimeona ni vema nije katika radio, umma na jamii waweze kufahamu kwamba ninazikana hizi sifa. Sifahamu kwa nini huyu kiongozi wa serikali alitaka au aliona anisifie mimi badala ya kushukuru watu waliochangia, jamii iliyochangia. Na taarifa alikuwa nayo kwamba hivi vitu vimepatikanaje. Taarifa yangu hakuna inapoeleza kwamba mimi nimenunua. Ninaikana hii taarifa, ninazikana hizi sifa. Na katika maandiko Isaya 42 mstari wa 8, Isaya 42 mstari wa 8, Mungu anasema utukufu wangu sitampa mwingine. Na Isaya hiyo hiyo 48 mstari wa 11, Mungu anasema sitampa mwingine utukufu wangu. Ni dhambi kuchukua utukufu sio stahili. Huyu kiongozi wa serikali ametaka kunishirikisha mimi kule Lindi, ametaka kunishirikisha mimi dhambi ya kuchukua utukufu ambao si ustahili. Huu utukufu wote alioulundika kwangu si ustahili na ninaukana. Ni dhambi kuchukua utukufu usiokuwa wako, ni dhambi, Mungu hapendi. Hizi sifa alizotaja hapa huyu kiongozi wa serikali kule Lindi, baraka alizoomba hapa, alitakiwa kuwataja wale watu waliochangia. Hajui majina, lakini alipaswa kusema tunawashukuru jamii, kila mmoja kwa jina lake aliyehusika kuchangia mahitaji haya ya gereza. Mpaka leo gereza la Lindi linapokea mahitaji haya na kubadilisha maisha katika gereza. Yeye akanilundikia mimi sifa zisizo zangu, alafu anahimiza jamii kwamba kama alivyofanya dada yetu Sabina Gereja, wengine waige mfano wake. Hii sio sahihi, hii sio sahihi. Aliyefanya hapa sio mimi Sabina Gereja. Kiongozi wa serikali alipaswa kuhimiza jamii waige mfano wa hawa watu wengine waliochangia, sio kusema Sabina Gereja ndio aigwe. Mimi nilikuwa na ratibu, kazi yangu ilikuwa kuratibu, kazi yangu ilikuwa kuendelea kutangaza kupitia redio hii, jamani, Lindi mahitaji hayajatimia. Ndio ilikuwa kazi yangu, sio mimi niliyefanya hivi, sio fedha yangu iliyonunua vitu hivi. Kwa hiyo ni makosa. Ndio maana nimeweka leo kipindi maalum kuwahakikishia wale watu wote ambao walichangia hii huduma ya Lindi, walichangia pesa zao yakapatikana haya mahitaji kwa ajili ya gereza la Lindi. Nimeweka hiki kipindi maalum kuwahakikishia kwamba mimi si sehemu ya zile sifa alizoamua yule kiongozi wa serikali kule Lindi kunilundikia. Mimi sio sehemu. Ninaogopa sana kuchukua utukufu ambao haunihusu. Ni dhambi. Sasa dhambi hii mimi ninaikana. Sijatenda hili kosa la kujichukulia utukufu kwa kitu ambacho sio mimi niliyefanya. Anasema yule kiongozi wa serikali kule Lindi, tunamshukuru sana dada Sabina Gereja, hatuna cha kumpa. Huwezi ukamshukuru Sabina Gereja ukawaacha waliochangia. Hii sio sahihi. Ninakanusha hizi sifa zinihusu. Ninaikataa hii dhambi hadharani, sitaki kuhusishwa na hizi sifa. Huyu kiongozi wa serikali alipaswa kuwashukuru wale wanajamii waliochangia mpaka mahitaji yakapatikana. Narudia kusema vile alivyosema, sijui Mwenyezi Mungu amrudishie pale alipotoa. Alitakiwa kuwataja waliochangia, kwa sababu taarifa alikuwa nayo kwamba mahitaji yale ni matokeo ya watu mbalimbali kuchanga, sio Sabina Gereja.
Baraka hizi alitakiwa kuwatamkia waliochangia kwamba Mungu afanyeje au warudishie pale walipotoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili halikukaa vizuri, halikukaa vizuri kuchukua sifa wanazostahili jamii ukamlundikia mtu mmoja ambaye hastahili. Mimi ninazikana hizi sifa na nimelazimika kuchukua hatua hii. Imeniumiza kuona na kusikia yule kiongozi wa serikali kule Lindi asitaje kabisa wanajamii waliochangia. Serikali alipaswa kuwashukuru wale wanajamii waliochangia mpaka mahitaji yakapatikana. Narudia kusema vile alivyosema, sijui Mwenyezi Mungu amrudishie pale alipotoa. Alitakiwa kuwataja waliochangia, kwa sababu taarifa alikuwa nayo kwamba mahitaji yale ni matokeo ya watu mbalimbali kuchanga, sio Sabina Gereja. Baraka hizi alitakiwa kuwatamkia waliochangia kwamba Mungu afanyeje au warudishie pale walipotoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili halikukaa vizuri, halikukaa vizuri kuchukua sifa wanazostahili jamii ukamlundikia mtu mmoja ambaye hastahili. Mimi ninazikana hizi sifa na nimelazimika kuchukua hatua hii baada ya kuona upande ule wa Lindi hawatambui kosa, hawakubali kosa. Hatungefika mahali hapa pa kutumia media kukanusha hizi habari. Nimejitahidi. Kumbuka vyombo hivi vya habari nilivyokutajia tarehe 17, 18 na 19 vimekuwa vikirusha hii taarifa isiyokuwa sahihi. Huko kwenye mtandao wa YouTube watu wamekuwa wakimwona huyu kiongozi wa serikali kule Lindi akimsifia Sabina Gereja, kitu ambacho sio sahihi. Nilijaribu kuwasihi ule upande wa Lindi, jamani, hiyo video inayotembea kwenye mtandao iondoeni hizo taarifa, zinapotosha halafu zinakatisha tamaa. Kwa sababu kwa mtu aliyechangia anasema la, kwa hiyo Sabina ndo ameamua kujifagilia, Sabina ndo anajitunishia misuli. Hii ni hatari hata kwa huduma. Hii ni hatari kwa huduma. Hii ni hatari kwa jina langu. Na jina la mtu likishachafuka sabuni yake ni nini? Mimi nimeamua kukana hadharani kwamba sihusiki na sifa zile. Namna ya kuelezea mahitaji yale walikuwa nayo niliwaandikia na wanajua kusoma. Kwa nini hawakuyasoma? Wakabadilisha habari wakanipachika mimi pale. Naomba jamii inielewe. Hata wao nilipoeleza hawakuona tatizo, eti wakasema hawaoni shida. Ila mimi ninaiona shida. Unachukuaje utukufu? Unapewaje utukufu usio stahili afu ukaukubali? Unawaachaje waliohusika bila kuwataja hata? Imeniumiza kuona na kusikia yule kiongozi wa serikali kule Lindi asitaje kabisa wanajamii waliochangia, hakuwataja popote. Hii sio sahihi. Nikukumbusha hayo maandiko, Isaya 42:8, Mungu anasema utukufu wangu sitampa mwingine. Isaya 48:11, Mungu anasema sitampa mwingine utukufu wangu. Huwezi ukachukua utukufu wa jamii ukampachika Sabina. Sabina anakana, anakataa. Na hata hizo baraka alizoomba kwangu ninazikana kwa sababu sistahili. Sina njaa ya baraka. Sina njaa ya baraka mpaka nianze kusomba baraka, kulazimisha baraka zisizokuwa zangu, baraka za jamii afu nijichukulie mimi. Sina njaa wala kiu ya baraka. Kwa zile baraka zilizotamkwa na huyu kiongozi wa serikali kule Lindi kwamba mimi nimehusika na yale kuleta yale mahitaji, hizo baraka ninazikana. Mbingu zisikie kwamba nimezikana, Ardhi isikie kwamba nimezikana. Mbingu na nchi zisimame pamoja na kusikia ya kwamba baraka hizo nimezikana kwa sababu hazinistahili. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba taarifa hii ya kwamba ninazikana zile sifa hazinihusu, na taarifa ya masikitiko yangu kwamba jamii iliyochangia haikutambuliwa na yule kiongozi wa serikali kule Lindi. Taarifa hii, kipindi hiki, ujumbe uwafikie wale wote kwa majina yao waliochangia pesa zao na kuwezesha upatikanaji wa yale mahitaji kwa gereza la Lindi, mahitaji ambayo ni mablanketi 231, TV ya inchi 32, radio 2, Biblia 8 na tenzi za rohoni. Wale ambao walichangia fedha mpaka vitu hivi vikanunuliwa, naomba kila mmoja kwa jina lake apokee hiyo taarifa ya kwamba wao ndio walihusika na sio mimi. Sifa zile, baraka zile zinawastahili wao na sio mimi. Alafu kulikuwa na jambo lingine ambalo halipendezi, kwamba eti mimi nimepeleka vitabu vya dini. Mimi sihusiki na dini. Nilichopeleka, World Goshen Ministries imepeleka Biblia na tenzi za rohoni, sio vitabu vya dini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali hata kwenye taarifa yangu niliyowaandikia niliyoeleza habari ya vitabu vya dini. Nimeeleza habari ya Biblia takatifu na tenzi za rohoni. Hivyo sio vitabu vya dini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pia taarifa hii, ujumbe huu ufike kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, kwa sababu taarifa hiyo anayo kwamba kuna mtu anaitwa Sabina Gereja akachangia. Sio Sabina Gereja, wako watu waliochanga. Ninaomba Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza aweke kumbukumbu zake sawa sawa, kwamba vitu vile vilivyoenda gereza la Lindi sio Sabina Gereja, ila ni wananchi walichanga, wanajamii. Huyo Sabina Gereja alikuwa akihamasisha watu wachangie. Lakini pia sitatenda haki nisipotuma ujumbe huu umfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan Samia. Tunaipeleka hivyo. Tunaanza na jina la baba, tunamalizia na la mtu. Au kama umezoea ile njia nyingine, bado nitakusomea hivyo kwamba taarifa hii imfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu na yeye taarifa hii alipewa kutoka Lindi kwamba kuna Sabina Gereja amechangia. Mheshimiwa Rais, naomba unisikilize. Taarifa hiyo sio sahihi, imepotoshwa. Sio mimi niliyechangia, mimi nilihamasisha michango tu. Wananchi wenye nia njema na wenzetu walioko magerezani wakachanga zile pesa. Sio mimi Sabina niliyechanga, sio mimi Sabina niliyepeleka vile vifaa, ni nguvu ya wanajamii mbalimbali. Ninakuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, uweke na wewe kumbukumbu zako sahihi kwamba ni watu, jamii walichanga ndani na nje ya nchi. Isibaki kwenye kumbukumbu hiyo isiyokuwa sahihi kwamba tunamshukuru Sabina Gereja. Mimi Sabina Gereja ndio nakanusha sasa kwamba sikuwa nimechukua pesa yangu binafsi kununua vifaa vya gereza la Lindi. Ninaamini Mheshimiwa Rais umelipokea, wewe ni rais msikivu, umelipokea na naomba kumbukumbu zako zikae sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi maalum cha Taa ya Miguu kilichokujia kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 Inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Tukikuaga kutoka kipindi hiki maalum cha Taa ya Miguu, ni kikosi kizima, mainjinia wetu nyuma ya kamera zao wanakuaga, Injinia Steve Nkilie na Injinia Roger Zingatale, na msimamizi wa kipindi Godfrey Bakuza anakuaga, na mimi ambaye nimekuwa mbele ya kipaza sauti naitwa Sabina Gereja. Tunasema asante kwa kusikiliza na kwa heri.